Hii ni Ayo TV na Millard Ayo News. Naitwa Mika Ndaba. Leo hii mkuu wa chuo kikuu cha Mzumbe Dr. Ali Mohamed Shein ambaye pia ni rais mstaafu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar amefanya ziara ya hitimisho ya chuo hicho cha Mzumbe katika ndaki ya Upanga pamoja na Tegeta jijini Dar es Salaam.
Kufurahia pale ambapo uongozi wa nchi yetu unampa mtu dhamana namna hii, maana ni dhamana nzito na dhamana ambayo haipati kila mtu. Kwa kwangu mimi nasema ni heshima kubwa sana, na namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuniamini, na mimi kama ambavyo nimekuwa nikisema wakati wote, nitajitahidi imani hii iendelee kuwepo baina yangu na baina yake, kuwatumikia Watanzania kwa jumla. Tarehe 5 hadi leo si siku nyingi. Leo tarehe 25 ni siku kama 20 zimepita tangu nilipotawazwa rasmi kwa mkuu wa chuo kikuu. Lakini nilipata nafasi kwa mara ya kwanza na mimi katika maisha yangu kwenda campus kuu ya Mzumbe. Nilikuwa sijaenda kabla, napita Morogoro sana mara nyingi sana, miaka mingi, karibu miaka 9 na nusu nilikuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nimekuwa nikipita Morogoro labda mwaka mara 7 mara 8, lakini kwenda makao makuu ya Mzumbe mara ya kwanza juzi. Wala sijui, sifanyi utaalamu kusema nilikuwa najua, nilikuwa sipajui. Juzi nimepaona, nikaona, nimepokelewa, nimekaguzwa, nimetembezwa na viongozi wenzangu, na nimevutiwa sana na jitihada zilizofanyika za kukijenga na kukiimarisha Chuo Kikuu cha Mzumbe, campus kuu ya Morogoro. Nasema hongereni sana kwa kazi nzuri mliyofanya. Na kama ilivyoelezwa hapa na makamu wa chuo kikuu, nilikwenda Mbeya nadhani tarehe 18 ndio tarehe 18 nilikwenda Mbeya wiki moja iliyopita, nako kwenda kwa lengo lile lile, kutambulishwa, kukagua, kujuana na wanafunzi na wafanyakazi na kusema nao maneno ya msingi ya hekima katika kukijenga chuo chetu. Leo zamu yenu wafanyakazi, wanafunzi na watendaji wote wa ndaki hii ya Dar es Salaam. Kwa hivyo inakamilisha ratiba ziara yangu hii ya utambulisho katika chuo chetu kikuu hichi kwa lengo la kujuana na kutambuana. Imeitwa chuo kikuu kwa sababu ina mambo makuu. Hii neno Kiingereza universal ama university lina maana kubwa sana, si jambo dogo. Na ndio maana ni ikawa hatua kubwa ya tatu kwa elimu katika mpango wa elimu, elimu ya msingi, elimu ya sekondari, elimu ya juu. Nayo ni elimu ya msingi sana duniani. Kila nchi ina mpango huo kufikia kutoa elimu ya juu katika viwango tofauti, katika tabaka tofauti. Sisi tumebahatika sana Chuo Kikuu cha Mzumbe kuwa na mwenyekiti wa baraza naye aliyebobea katika uongozi wa taaluma, lakini na uongozi wa chuo kikuu, Profesa Matthew Luhanga, nyote mnamjua. Ukitajiwa jina lake huna haja kwenda kugoga. Jina lake linaeleza, wadhifa wake unaeleza na sifa zake zinajulikana. Sasa huo ndio ulikuwa uongozi wa chuo kikuu. Huwapeleki tu watu pale wakaongoze, wana sifa maalum, wana kazi maalum, wana maelekezo maalum ya nchi. Kwa sisi mwenyekiti wetu amefanya kazi muda mrefu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na sifa yake inajulikana. Hiyo ni bahati yetu. Wanasema tuna kazi sasa ya chini ya uongozi huu.
Pamoja naye mkuu wa chuo Profesa Kusiluka na manaibu wake wawili, wote wawili.
Viongozi wote wa Chuo Kikuu Mzumbe pamoja na wafanyakazi wa Chuo Kikuu Mzumbe. Kwa ridhaa yako Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, nimepata nafasi hii ambayo kwangu sikustahili, lakini kwa sababu nimepewa, kwanza nikushukuru sana kwa kufika leo. Kwa niaba ya wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam tunafarijika, tunakupenda, tunakuheshimu. Zamani tulikuwa tunakuona sana hapa, ulivyoenda miaka 10 kule tumekumisi. Sasa nadhani tutapata nafasi, utakuwa unakuja kila wakati nyumbani. Kwa niaba ya wakazi vile vile wa Dar es Salaam, niwahakikishie tu kwamba Dar es Salaam ni salama, tunathamini elimu na tuna bahati kubwa kwamba mkoa wa Dar es Salaam ni miongoni mwa mikoa michache ambayo ina vyuo vikuu vingi. Sasa tu niombe ridhaa yako, uturuhusu kuwa tunachota chota hapa katika chuo hiki kuweza kuboresha maendeleo ya mkoa wetu na wananchi wa Dar es Salaam na Tanzania